Ya kwanza tunawashukuru TFF pamoja na bodi ya ligi kwa semina hii. Imekuwa ni semina yenye manufaa sana kwa sisi maafisa habari. Sisi ndiyo kioo cha timu za ligi kuu, sisi ndiyo kioo cha mpira wa miguu Tanzania. Watu wanataka kusikia kutoka kwetu, kwa hiyo mtu ambaye amebeba mdomo wa timu nzima manake lazima apitie kwenye semina kama hizi ili kumkumbusha na kumwongezea maarifa mapya. Mpira wa miguu unabadilika kila siku in terms of kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali ambayo unaweza usifahamu ukiwa umekaa tu ndani ya klabu yako, lakini kupitia kwenye semina kama hizi ambazo zimeandaliwa na mamlaka husika, manake tunapata fursa ya kukumbushana yale ambayo yametokea kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo tunawashukuru na kuwapongeza bodi ya ligi, na mkufunzi ambaye amemleta ni mtu ambaye ameshiba maarifa na uzoefu, ambaye ni faida kwetu sisi ambaye tulikuwa tunamsikiliza kwa muda huu wa siku mbili.
Kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza sana Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Niwapongeze pia bodi yetu ya ligi kwa kuandaa semina hii. Ni semina ya siku mbili, lakini tumepata mambo mazuri kweli kweli. Tumepata nafasi ya kujifunza sana mambo mazuri ambayo yatakuja kutuongezea ubunifu na weledi kwenye kazi yetu. Tumepata mwalimu mzuri ambaye tulikuwa naye kwenye hizi siku mbili. Ni mwalimu ambaye ana uzoefu kwenye ukanda huu wa CECAFA, lakini pia ni mtu ambaye ana uzoefu wa kutosha kwenye shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kama media officers. Kwa tunaamini ameshare na sisi experience yake ya kazi, ametusaidia kutuongoza kwenye baadhi ya vitu, na naamini kutokea hapa mimi na wenzangu tutakuwa na mambo mazuri ya kufanya kwa ajili ya klabu zetu, lakini pia kwa ajili ya kusaidia mpira wetu kutokea kwenye idara zetu za habari.
Tunaenda kufanya kazi kubwa sana ya kuboresha idara yetu ya habari. Tumekuwa tukifanya hivyo kwa jitihada kubwa, lakini kupitia mafunzo haya yametupiga msasa, naweza nikasema hivyo, yametupiga msasa katika maeneo ambayo tunatakiwa tufanye kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunasemea vizuri timu zetu. Tunafahamu sasa hivi changamoto ni kubwa, pressure iko juu, ufuatiliaji uko juu. Tunaowalisha taarifa za klabu wanakuwa wanapata taarifa nyingi ambazo si sahihi. Kwa mafunzo haya yametukumbusha wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunakuwa on time, tunatoa taarifa mapema, lakini pia tunafanya kazi katika kiwango kikubwa na kufuata misingi na kanuni ambazo zimewekwa na mamlaka ambazo zinasimamia soka. Lakini kingine imetuongezea elimu na maarifa makubwa jinsi ya kufanya kazi zetu na kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya ambayo tumepewa na klabu zetu. Tumeongea mambo mengi ambayo mafunzo tumeyapata hapa. Naamini maafisa habari wenzangu pia wanaenda kuyatumia kwa manufaa ya klabu zao, lakini pia kwa manufaa ya mpira wetu wa miguu Tanzania na kuikuza ligi yetu.